Mwanzo hata wakati wa kupigania uhuru tulikuwa tunagawanyika, tusije tukachanganya hapa. Yaani mpigania uhuru hakutoka vyuo vikuu. Julius Nyerere hakuwa anatoka chuo kikuu hivi anakwenda taaluma yake ya chuo kikuu anaipeleka nani Lumumba pale kupigania uhuru. Hamna. Wasomi walio wengi hata wakati ule walikuwa na upande wa serikali. Hata wakati wa mkoloni wasomi walio wengi walikuwa upande wa serikali. Ndio maana Nyerere alijiuzuru ualimu. Ilibidi aache ualimu. Yaani alibidi aachane na mambo ya wanazuoni, ajiunge na watu wa kawaida tu mtaani huko. You know? Waliovaa makanzu, wale waliokuwa wanampeleka Bagamoyo kutambika. Wewe akueleza siku hiyo anaeleza juu ya wazee. Hotuba ya wazee umewahi kuisikia Nyerere? Alikuwa na wazee tu ambao hawajaenda shule. Ndio alipigania uhuru. Nyerere alikuwa ni kati ya wasomi wachache, wanazuoni wachache waliojiunga na wananchi wa kawaida kupigania uhuru. Si kweli kwamba yani hiyo vyuo vikuu ndio vinakuwa ndio mara zote zinapambana, vinashiriki katika kutetea wanyonge. Si kweli. Kwani Chairman Mao alikuwa ni profesa wa chuo? Kwani Castro na wenzake 12 walikuwa ni wanazuoni? Yani nani alikueleza kwamba yani wanazuoni siku zote wako pamoja na watawala? Wanazuoni duniani siku zote wako pamoja na watawala. Kwa hiyo unashangaa shangaa nini? Ila sasa hapa wakati wa Mwalimu Nyerere kwa makusudi kabisa, kwa sababu alikuwa anaanzisha mapambano dhidi ya tabaka la wanyonyaji, akajenga uhusiano mzuri na wanazuoni waliokuwa na wenyewe wanapinga wanyonyaji, si ndio bwana? Sasa baada ya Nyerere kuondoka, tuliachana na mambo ya ujamaa. Kwa hiyo ukishaachana na ujamaa ukaaja ubepari, kwani wanazuoni unawahitaji tena wakina Shivji wawe wanakosoa kosoa sera za ujamaa na nini? Kwa nini yani? Sasa hivi wanazuoni ni wale wanaofanya utafiti kusudi viwanda, kama sera ya serikali ni viwanda, na wanazuoni wanaimba wimbo ule ule wa viwanda, sio bwana? Kama sera ya nani ya serikali ni nani kwamba elimu sasa iwe ni nani, sijui mnahitaji eti yani elimu bure, lakini si yani mnaimba ule ule wimbo elimu bure, lakini daftari unanunua mwenyewe, na hiyo bado mnaita ni elimu bure. You know, si ndio? Yani mnasema yani elimu bure, lakini watoto wa wakubwa wote wamekwenda kwenye shule ambazo walimu wake wamelipwa vizuri yani. Na nyie wanazuoni mnaimba wimbo ule ule. Kwa hiyo mimi sishangai, yani ndio kawaida ya wasomi duniani, wako upande wa watawala. Wasomi ambao wanajiondoa kwenye watawala ni wachache, na Nyerere ndio maana alijiuzuru hata na walimu, si ndio? Lakini Nyerere akawasogeza karibu wanazuoni waliokuwa wanatetea ujamaa, waliokuwa wanatetea ukombozi wa Afrika, waliokuwa wanatetea ukombozi wa dunia kwa misingi ya ujamaa. Lakini hapa alipoondoka, kwani sera yetu imebaki ni kushabikia mambo. Saa hizi kwanza sisi tuko karibu sasa hivi hata na serikali ya walowezi wa Israeli. Wakati wa enzi za Mwalimu Nyerere tulikuwa pamoja na Palestina, wa Palestina ambao mpaka leo hawajapata dola. Kwa hiyo yani wewe unaponieleza kwamba ni wanazuoni, nafasi ya wanazuoni katika muktadha upi? Katika muktadha wa kupambana dhidi ya ubeberu, katika muktadha wa kupambana kujenga ujamaa, au katika muktadha wa kujenga ubepari? Wanazuoni katika muktadha wa kujenga ubepari, wanazuoni wa nchi hii wanafanya kazi nzuri. Ndio maana wameajiriwa serikalini, wanashauri serikali hii ya kutetea ubepari, au labda tusitumie neno la ubepari maana tutawashtua wananchi kule. Tunasema tu sera za kuzalisha mabilionea wengi. Lakini sera za kuzalisha mabilionea wengi si ni sera za ubepari hizo. Lakini wanazuoni of course na wenyewe wako busy wanashabikia hivi vitu, si ndio bwana? Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitasema mimi nafikiri wanazuoni wanafanya vizuri tu, tusiwaonee tu. Yaani wanafanya kazi ambayo wanazuoni duniani kote wanafanya, kutetea wale walio madarakani, kwa sababu ndio wanawalipa, ndio wanawapa mishahara, ndio wanaowaajiri wakimaliza. Sasa wewe ukimaliza chuo hapa hujashabikia walio madarakani utapata kazi?
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka zaidi.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.